Alikuwa Mbezi. Baada ya kukatia tiketi asubuhi Jumanne nikaondoka. Jumatano saa 5 nimefika. Nikaoga saa ngapi? Saa 9 nikaenda ibadani. Watu wakaniona wakafurahi sana. Lakini akaniambia ana safari ya kwenda Botswana. Kwa hiyo akiwa Botswana atanitafuta. Basi siku ya Alhamisi asubuhi, kwa sababu mimi nilikuwa na tabia watu wanavyoamka wanaenda kazini, na mimi nilikuwa naamka saa 1 kamili nimeshafika ofisini kwangu, nafanya maombi ya kumshukuru Mungu, afu naanza kutafakari. Nikiwa pale nikapokea simu. Ile simu yule mzee alikuwa na sauti kubwa ambayo sijawahi, yani mtu anaongea utazani sijui anaongelea wapi. Yule mzee ana sauti nene. Akajitambulisha ni dokta fulani, ameagizwa na rafiki yangu fulani. Akaniambia yeye ni wakala wa chama fulani. Akaniambia mimi ni wakala wa chama cha Illuminati and Freemason. Sasa Freemason nilikuwa naijua, lakini Illuminati nilikuwa sijui. Nikakata simu haraka nikaenda ku Google. Nikajua Illuminati, kumbe ni vikundi ambavyo pia ni vya waabudu shetani huko. Sasa nikataka nijue. Yule mzee akanipa maelezo marefu, lakini kwa kufupisha akaniambia hii namba nimepewa na rafiki yako, amesema kila kitu ambacho kinatakiwa yeye atakigharamia. Na nikikutazama kwenye picha zangu za rohoni, wewe una huduma kubwa kumliko, nyota yako ni kubwa kuliko ya huyu. Kwa hiyo kama tukifanya tunakwenda kutikisa taifa hili. Akasema kabla ya kuendelea, hebu ngoja nikutumie masharti 11 ya Illuminati. Siwezi kuyakumbuka yote, nitataja ambayo ninayakumbuka. Namba 1, akasema ukishaingia sahau kutoka. Namba 1. Namba 2, akasema hutakiwi kuwa na huruma. Yaani kwa mfano umekuja kwenye huduma yangu umenidharau au umenidhihaki. Nikitamka neno kama una Yesu linakukuta jambo. Namba 3, wakasema wana kafara ya binadamu, ila ni kafara ya mbuzi ambayo watakuwa wana kila tarehe 9, kama tarehe 14 au tarehe 13 mwezi wa 9 nitakuwa nachinja wanyama, then napika chakula watu wanakula, yani inakuwa ni kama sherehe. Na ndio maana Wakristo nawaambia wawe makini na sio yote, kuna yanayofanya kwa upendo kabisa wa Kristo, lakini kuna yanayofanya kwa maelekezo. Unakuta wanalisha kanisa zima kila, afu ukiziangalia tarehe zinafanana, sio anniversary wala nini. Naambiwa chakula cha pamoja cha kanisani ni hatari sana, japokuwa sio wote, lakini ni kumuomba Mungu akakuonyesha. Sasa hilo ilikuwa sharti lingine. Kile sharti lingine, nikaambiwa nitakuwa na chumba cha siri ambacho nitakuwa nafanya ibada, nawasiliana na master, nawasiliana na huyo shetani, na kila siku ya Alhamisi nitakuwa na dressing code, yani nitakuwa na nguo maalum ambayo natakiwa nifanyeje, nivae. Ndio maana ni kuna watumishi unakuta amechagua vazi fulani la kuvaa kila muda, kila muda kuna vazi fulani analivaa. Akilivaa ni kuna utukufu wa ajabu unashuka. Alafu nikaambiwa alikuwepo mengi, siyakumbuki mengine. Sasa kilichokuja kunishtua, wakasema niwape majina ya baba na mama ili wasome nyota waone naangukia wapi, then wafanye kitu ambacho wanaweza wakafanya. Sasa mimi nikaingiwa na uoga. Yule mzee akajua kabisa nimeogopa, akasema hebu ngoja, akanitumia videos na picha ambazo watumishi ambao wameingia walikuwa wanawekwa wakifu, wanaombewa. Nikaona kabisa, akasema si unamuona fulani kabisa, yani ananishuhudia. Sasa mimi ambacho kilinifanya mpaka leo natafakari kwamba hivi vitu ni kweli, kwa sababu walikuwa waniombi chochote. Yule jamaa ameshasema anagharamia. Yes, nimekumbuka sharti lingine. Alisema hivi, nikishakubali kwa aina ya eneo kwenye ulimwengu wa roho analoliona pale, lile eneo lina mizimu mingi sana. Lazima ile anyamazishe mizimu ili nguvu itembee pale ambayo itakuwa inaonekana kama nguvu ya Mungu. Atakuja usiku, tutachimba kaburi, then tutatafuta ng'ombe mweusi, atamzika mzima mzima, yeye ataingia atafanya vitu vyake vya kitabibu, atamzika mzima mzima huyo ng'ombe. Nimekumbuka. Na hiyo gharama ya ng'ombe alikuwa anatoa yule rafiki yangu. Kwa kweli nilisikia kama nimeingiwa ghafla, kama Mungu ameingia, kwa sababu nilikuwa nawaza, nilimwambia nipe muda, nikazunguka, nikasema, nikaanza kuwaza hapa na mimi nitapata magari, nitafanyaje? Yaani shetani kama akawa ananidanganya. Lakini baadaye nikamwambia wewe mzee, siwezi kujiunga na shetani, ushindwe kwenye Yesu. Nikakata simu. Ile nakata simu ile, yule jamaa ananipigia sasa, yule rafiki yangu.
Rafiki yako.
Yaani wale kama vile wapo connected. Wana mawasiliano ya kiroho. Kanipigia akasema, nitakutafuta hata kwa bastora nitakuchinja. Ndivyo alivyoniambia. Nikakata simu nikazima.
Pale pale nikawaita washirika wangu kijijini. Wanakumbuka vizuri sana hii story. Nilivyowaita kwa sababu kijijini si unajua yani ni maeneo karibu karibu, sio mbali. Nikamwambia tunatakiwa tuingie mfungo ambao mko tayari mnisaidie. Ilikuwa siku ya Alhamisi, tukaingia mfungo watatu kavu, tukaomba. Na nikawa stoki ndani naogopa kwamba sija akanifuatilia akanidhuru, lakini ile hali ikakata. Lakini huduma ikaendelea kuwa kama ngumu. Sasa ukafika wakati wa kuondoka kule nilipokuwa kijijini, nikahamia Shinyanga. Mimi nimetumika Shinyanga na nishawahi kuwa mchungaji wa Anglikana kabisa, kasisi Shinyanga pale nimesimikwa. Nikafanya huduma pale Shinyanga, baadaye nikasikia sauti ya Mungu inaniambia imetosha, nenda Dar es Salaam. Nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaanzisha kanisa pale sehemu inaitwa kwa Mkua. Nilipoanzisha huduma sikujua kama bado wananifuatilia au watu. Kumbe bado wameniweka kwenye target, wako pamoja na mimi. Siku moja nikiwa nyumbani Kinyerezi, nilikuwa nakaa Kinyerezi, nilikuwa na pikipiki moja ambayo nilikuwa natoka nayo na kuja nayo kwa Mkua. Nilikuwa napita nje ya Bonyokwa hii nakatisha. Sasa siku moja nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaambiwa kuna mgonjwa Mikocheni, ila nije au watu wananisubiri pale Millennium Tower. Si unafahamu vizuri? Nikachukua bodaboda, mimi sina hela kwa sababu alisema bodaboda shilingi ngapi? 10,000. Mwambie atakuleta, alafu atakusubiri, ana atakurudisha. Mimi nikachukua pikipiki haraka. Wakasema tumekufuatilia Facebook. Huduma yako nzuri, unafungua watu sana. Nikamwambia okay, no problem, nakuja. Nikakimbia na bodaboda tukafika Millennium Tower. Napiga simu jamaa ananiambia mimi niko ilikuwepo gari nyeusi V8 pale. Nikaenda, nilipofika akafungua kioo upande, dereva akafungua kioo upande mwingine. Ninachungulia hivi, ninaona pale kuna begi la pesa dola. Nilikuwa sijawahi kushika dola. Na nisiwe muongo, pamoja na elimu yangu nilikuwa sijawahi kuona dola kwa ana kwa ana hivi. Nikaona dola kabisa, mia mia ziko nyingi pale. Akaniambia mzigo wako huu. Sasa pale pale mimi nikaingiwa na kitu, yani Mungu akaniingia. Nikasema mzigo wangu kivipi wewe? Akamwambia achana na mimi bwana. Akasema sasa wewe unakataa, unajua nimeelekezwa nini? Nikamuuliza huyu ndo mgonjwa. Ghafla nikasikia sauti ya mtu anacheka nyuma ya gari. Akasema kaka, utakuwa na utoto hadi utakuwa maskini hadi lini? Kuchungulia hivi ni yule yule jamaa wangu. Akaniambia bwana, hebu muongezee lingine. Kule nyuma amekaa na mabegi mengi, hata kama matatu yanafika. Mimi nikakimbia. Nilivyokimbia kufika mbele pale, nikamwambia bodaboda twende twende twende. Ile bodaboda anataka ageuze, ilikuwepo lichuma fulani, na nili gari kaje ikamzuia. Lakini kwenye purukushani tukachomoka, tukaondoka. Endesha bodaboda. Tukafika nyumbani nikamwambia sina nauli. Akasema nikaanza kumueleza kwa sababu alikuwa ananibeba. Nikamueleza, ile bodaboda alipiga magoti pale pale nimuombea aokoke. Aliogopa sana. Mpaka leo ameokoka na sali TG. Sawa basi utumishi ukaendelea, lakini mambo ni magumu. Kwa hawa jamaa ndo wananiharibia. Sipati mpenyo. Mambo ni mazito. Basi kafika sehemu huduma hiyo ya kwa mkuu nikaiacha. Nikaenda nikarudi Mbeya. Mbeya nikawa nakaja Karanda pale. Wewe si mwenyeji wa Mbeya? Jakaranda unapajua? Yaani ukitoka tu Jakaranda hivi ukishuka hapo stendi hiyo. Ukiwa stendi tu unapanda kidogo hapo. Nyuma ya kanisa la Moravian au ni kanisa gani? Nilikuwa nakaa pale Jakaranda pale. Kwa hiyo nikawa Jakaranda pale. Sasa siku moja nimelala nikawa kama nachukuliwa kwenye maono. Ndugu yangu mmoja ana pesa nyingi sana, sintomsema, yuko hapa mjini. Nikaona naambia hivi, unajua watumishi wenzako wanapopata nguvu na pesa? Akasema hapana, akasema twende nikupeleke. Nikapelekwa kwenye jengo moja zuri sijawahi ona. Sasa tulipofika huko juu, ulikuwa unapanda ngazi. Tulipofika huko juu kuna mlango mkubwa lakini umefungwa, ni reception, kuna reception kwanza. Nikaambiwa huwezi kuvuka hapa mtumishi mpaka uvue nguo. Akasema, mtumishi wa Mungu nivue nguo? Yaani nikashtuka. Yule aliyenipeleka yule akaniambia, huyu vipi? Wapo wakubwa zaidi yake wamevua, sembuse wewe. Hebu mfungulie mlango. Ule mlango ukaswichiwa ukawa unaenda rrrr. Nikaona watumishi ambao na wafahamu tena wanasikika. Wamevaa vitauro, funga taulo, wengine wamevaa nguo za ndani, wamepigwa sita sita iko hapa.
Nikashtuka sema kumbe umenileta huku. Nikakimbia ile na kurupuka, kukimbia wananirusha mishale na kurupuka kwenye maono. Si, yani mkono hauwezi kwenda kushoto wala kulia wala siwezi hata kuinua kichwa. Yani nimebanwa kama uzito. Nikawa namwambia mke wangu nisaidie, nakufa, nakufa. Nilikaa kitandani siku 4 sitoki. Unaona vizuri? Tukaomba, nikapigia mchungaji wangu akaniombea. Siku hiyo nikapitiwa maono, nikaona mtu ananigusa ananiambia nimekuponya, nenda unitumikie. Ndo nikashtuka. Yaani nilishtuka kama sijawahi kuumwa. Nina nguvu zote na yani nikashangilia kweli kweli yani. Nikagundua kwamba hawa watu bado wananifuatilia. Sasa samani kidogo, kuna jambo nilikuwa nimelisahau pale kwenye masharti pale, nimelikumbuka na muhimu huu. Niliambiwa hivi, sharti lingine nitachagua kitu nitakachotaka kukitumia. Kwa mfano, nikisema sabuni, sabuni si mtu unauza shilingi ngapi? 3,000, 4,000. 4,000. Sasa ule mche 4,000 nitakata labda tu vipande tudogo tudogo. Tutatoka hata 10. Kale kakibanda hata nikisema nakauza 100,000. Unasikia? Hata nikisema nakauza 100,000 watanunua. Ndio maana hawa watu wanaonunua vitu vya upako hata umfundishe vipi hawezi kukuelewa, kwa sababu vile vitu vina maagano. Sisemi wote wanaovitumia wana maagano, hapana, lakini kwa mujibu wa wale vile vitu vina maagano. Ndio maana mshirika anaweza akashindwa kutoa mchango 50,000 kanisani kabisa, anaona kanisa linavuja, ila akienda kwa wale jamaa wakasema maji 100,000 anatoa, kumuona nabii 300,000 anatoa, ila kanisani kwake hawezi kutoa. Vile vitu vina maagano, na mtu akishavitumia anakuwa mtumwa wa ile madhabahu, hawezi kutoka. Unaona? Kwa hiyo ili nilikuwa nimelisahau, sasa ndio nimelikumbuka saizi. Kwa hiyo ujue nyakati zinazokuja, niseme tu, ninazungumza kama mtumishi wa Mungu na kama mpakwa mafuta na nabii wa Bwana. Nyakati zinazokuja tutaona mambo mengi. Itafika sehemu watu utakuja mpaka unga wa upako kabisa, nakwambia. Yaani unga utauzwa kama kilo moja inauzwa 1500, unga utauzwa 10,000 au 3,000 au 4,000, na ule unga utakwenda kufanya maajabu. Mtu atakula na kansa itaondoka. Lakini si kwamba Mungu atakuwa ameondoa kansa, ni shetani ndiye atakuwa anafanya kazi. Lakini itakuja sukari, yani vitakuja mpaka vitenge vya upako, mpaka socks za upako. Yani kila kitu unachokiona duniani kitakuwa cha upako. Utauzwa mpaka sabufa ya upako kwamba hii ikipiga tu mapepo yanaondoka. I'm telling you. Kwa hiyo tuendelee sasa ambapo nilikuwa inaendelea. Sasa nikatoka pale nimefurahi, yani nguvu zipo. Nikawa nimerudi Dar es Salaam kwa sababu mimi 2013 Mungu aliniambia nitamtumikia hapa hapa Mungu Dar es Salaam, lakini ni Dar es Salaam mimi nimekimbia mara 8, Mungu ananirudisha. Safari ndo nimekubali kabisa, na siku nilipokubali ndo niliona mkono wa Mungu. Basi nikaja hapa nikaanzisha huduma. Kuna muujiza Mungu alikuwa amenipa kama milioni 4. Milioni 4 nikanunua vyombo nini, viti, nikapata jengo Gongo la Mboto nikakodi, nikaanza huduma. Piga ile huduma ikawa na vita. Mama mwenye eneo alikuwa Msabato, akafunga mashine karibia na kanisa. Muda wa ibada umeme wetu unakatwa, mashine na unguruma, hatusikilizani, ikawa vita kubwa sana. Mwisho wa siku ile huduma nikaiacha. Nikafunga, nikaenda, nikarudi Mbeya kwa mke wangu. Nimekaa pale Mbeya, baadaye nikasema hapana, nakuja kuanza huduma Mbeya. Nikasafiri nikarudi Dar es Salaam, nikachukua vyombo vyote nikavipakia kwenye IT. Ilikuwa ni town ice. Mvua ilikuwa inanyesha, nimevishikilia nyuma visidondoke. Nimefika pale nimevishusha Uyole pale. Uyole nikapata jengo. Lile jengo nalilipia. Kumbe lile jengo wakati nalilipia kuna mwalimu anayefanya tuition, lakini huyu mwenye lile jengo ni ana tamaa. Nakumbuka ile ni huduma kwenye maisha yangu ambayo ni huduma ya siku hii. Hivi ulishawahi mchungaji unaanzisha huduma siku moja na inakufa siku hiyo. Yaani siku hiyo siku moja inatosha. Sasa ilikuwa ni kuamkia mwaka mpya wa 2023. Tukakesha watu 6 pale. Tukakesha watu 6. Kukatokea mgogoro, mimi nikasikia roho naambiwa usivuruge. Mwambie jamaa kurudishia hela yako. Yule jamaa akarudisha hela yangu. Nikiwa kule matatizo yakaanza, sina kitu. Nikauza spika ya kwanza, nikauza spika ya pili, nikauza kinanda, nikabakiza vitu vichache. Baadaye nikasikia sauti inaniambia rudi Dar es Salaam. Nikarudi wapi? Dar. Nilivyorudi Dar nikawa nafanya fellowship hapo Mbezi. Ikawa na watu karibia 25. Baadaye nikaanza kufanya huduma na kanisa fulani hapa hapa Mikocheni.
Fanya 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 fanya. Baadaye nikasikia sauti inaniambia nenda Chanika. Pamoja na kuisikia sauti, nikataka nikimbie ndugu zangu wasijue maisha yangu, sababu nilikuwa na maisha mabaya sana. Na simu nikataka nibadilishe hata namba au nizime. Kaenda Chanika, hapa nilipo sasa hivi Zogowali kwa Angola, Chanika mwisho. Nikaanza, kwa kweli nilianza kwenye maturubai. Namkumbuka mtumishi wa Mungu, ndugu yangu Pastor Dickson Kabigumira. Unamfahamu? Kuna siku hata nadhani message yake nazo, kuna siku nikamtumia tenti wakati ananyeshewa na mvua, na mwenyewe akanijibu kwa kunitumia video kipindi akiwa Kinzudi anaanza. Yaani ile hali ambayo nilikuwa nayo ndo kama hali aliyokuwa, akaniambia usiogope, kaza. Kwa siku nipigia simu nikamwambia nashukuru sana, ulinipa nguvu wewe mtumishi. Ulinipa nguvu. Basi sasa nilivyoanza pale, nakumbuka nilikuwa na speaker moja ndogo tu. Siku moja nikasema mkesha hapo, nilianza mwezi wa 12 mwaka 2023. Mkesha wa kuamkia 24. Nimejipanga vizuri kwamba lazima tupige mkesha. Sasa nakumbuka siku ya kufunga mwaka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Jumamosi nikapigiwa simu, nikapigiwa na namba ambayo ni namba ya ajabu sana, ambayo namba zake hazieleweki. Yaani haina kiunganishi, ni 76, yani namba ambayo haieleweki. Nikaambiwa kwamba unajichelewesha, mwaka usigeuke huu ukiwa na maskini. Geuka, ukigeuka mwaka huu ugeuke na mafanikio yako na huduma yako iwe juu. Wale jamaa wamenitafuta tena hawajachoka. Mimi nikamwambia mnajidanganya, nikakata simu nikablock. Siku ya kuamkia tarehe 31 nikaota ndoto kwamba nimefika kanisani, vyombo vimeungua, vimetoa moshi. Lakini wakati vinaungua umo umo kwenye maono nikasikia mtu mmoja anakuja anasema mimi ndo nimeviunguza kwa sababu unakataa kufanya kazi na sisi, tunaviunguza vyombo vyako. Sasa nilivyoamka nimekurupuka kwa sababu ni mbali kidogo hapo kanisani, nikaenda nikashuka nikaanza kutembea kama dakika 20, nikafika kanisani. Nikasomba viti, nikaweka viti 20, speaker, mixer nini, kaomba umeme hapo jirani, nika connect. Niko napiga nyimbo, sijaanza kuomba, ghafla nikakumbushwa ile ndoto niliyoota. Ile tu nasema ngoja niombee vyombo, nikata ile ndoto, vyombo vikalipuka. Hapo nilikuwa nimeshapanga na mkesha, vikalipuka. Ila hapo sikuwa na watu, ningekesha mimi na mke wangu. Vyombo yani moshi unatoka, mix inatoka moshi, speaker inatoka moshi, havieleweki. Era ya kupeleka kwa fundi sina, nikavibeba nikavirudisha pale. Usiku hatukufanya mkesha, nilifadhaika sana. Usiku nimelala na mkia tarehe 1, baada ya maombi niliombea nyumbani pale, baada ya maombi nikalala, nikaota ndoto, naambiwa umeshinda na Mungu anakwenda kukutokea. Ndo chanzo cha kuwa na huduma pale Chanika. Na kweli ulivyofika mwaka mpya, Mungu alimwagiza mtu akaja kufanya vitu pale, akatujengea hata kama ni kanisa la mabati, vyombo nini nini, mpaka leo tuko tunaendelea kumtumikia Mungu. Nataka nikwambie, nilipigiwa simu za vitisho, wakiwemo watu ambao nikiangalia namba zao M-Pesa unamkuta ni mtume fulani, ni nabii fulani, ni mchungaji fulani. Ninaambiwa fanya mambo yako, achana na sisi. Sisi tunakuhusu nini? Si utumike kivyako ulivyoitwa. Hiyo itakugharimu. Hayo mambo uliyofanya tu itakugharimu. Wengine wakasema umetunga story, wengine wanasema umetunga wewe, tunakujua. Tena mwingine akaibuka bintu tadhani labda ananifahamu. Yaani wewe nakujua vizuri, huo uongo. Nikajua tayari jiwe limemwangukia mtu. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari za manabii wa uongo, nina uhakika nazo. Kwa hiyo lakini mimi namshukuru Mungu, baada ya hapo nikashinda na nipo namtumikia Mungu Chanika. Jambo ambalo unaweza kusema kwa wakazi wa Dar es Salaam, popote ulipo, naamini sijajua kama utapatia namba zangu, lakini utaweka namba zangu pale ili watu wanitafute. Nimesaidia watu wengi sana, wengine wamefungwa na madhabahu za kuzimu. Yaani unaabudu sehemu, unatoa zaka sehemu, unatoa sadaka sehemu, unatoa michango sehemu, kumbe zile ni madhabahu feki. Mwisho wa siku unakuta umejiungamanisha na maisha yako yako pale, na hakuna utakachokifanya bila ile madhabahu kusema.
Ili utoke uwezi kutoka, na ukitoka mtumishi anakutamkia mabaya, mwisho wa siku unakuta zile laana zinakwamisha maisha yako. Nimesaidia sana watu katika hilo eneo. Na mimi Mungu ameniita katika kizazi hiki. Mimi nafanya sana deliverance pale kanisani. Watu wamefunguliwa kutoka kwenye mizimu, watu wamefunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza, watu wamefunguliwa kutoka kwenye madhabahu za shetani. Kwa maana hiyo na waalika wote walioko Tanzania, nje ya Tanzania, kwa sababu nimekuwa pia na group ambalo la watu ambao wako nje, ambao sometimes nawaombea. Na kama mtu ana shida atanitumia ujumbe WhatsApp, atanipigia simu, atanitumia message akitaka kufika kanisani kuuliza ratiba za ibada, karibu Ijumaa saa 10 na Jumapili saa 4 baada ya ibada ndo waga ninapata nafasi ya kuonana na watu bure bila hata kuweka shilingi 1000 wala 10,000. Sadaka utakayotoa kanisani, labda tu ukija ukasema mtumishi nimebarikiwa na wewe, nimebarikiwa na huduma yako na ushuhuda wako, chukua hii hela. Sintoikataa kwa sababu umeleta, lakini sio kwamba ili uhudumiwe lazima uwe na pesa. Yesu anapenda watu wote, maskini kwa matajiri, Wakristo kwa Waislamu, ambao wako tayari, Mungu atakwenda kuwafungua. Karibuni sana.
Ushuhuda ni mzito kweli kweli na sisi hatuna cha kuongeza. Yuko yule mtu ambaye anatamani kufuatilia katika mitandao ya kijamii, labda hapa mwishoni pia utaje namba na pia Facebook, Instagram unapatikana kwenye nini?
Okay, ukiingia Facebook ni Filipo Rweyendela Gregory, Instagram hiyo hiyo Filipo Rweyendela Gregory, TikTok Filipo Rweyendela Gregory. Lakini ukiingia YouTube Pastor Filipo TV. Nadhani sura yangu umeiona tu, uende ukakutana na Pastor Filipo wengi TV, lakini utaiona ya kwangu, utanisaidia kusubscribe. Then unaweza ukafuatilia matukio mbalimbali kulingana na hizi shuhuda ambazo nazitoa. Nimeshafanikiwa kuwatoa watu wawili kabisa Freemason. Mmoja ushuhuda zote zipo, mmoja anaitwa Leonard, ushuhuda upo kwenye akaunti yangu, mwingine anaitwa Mariam. Huyu Mariamu mpaka nilienda nyumbani kwake na watumishi kuhakikisha tunamchomoa, na niko na kitambulisho nitakuonyesha ambacho ni cha Freemason member. Nitakitafuta tu nitakuonyesha sasa hivi tukimaliza. Kwa hiyo yawezekana hata wewe ulishaingia kwenye hicho chama, unatamani namna gani ya kutoka, nitafute. Au ulienda kwa mganga akakupa vitu. Kuna watu wanasali lakini wana vitu vya siri wamevificha. Nitafute kupitia namba 0768 249 700. Narudia 0768 249 700. Hii namba utapiga, utatuma message, utatumia WhatsApp popote pale. Lakini pia kama unahitaji kusupport kazi ya Mungu, kwa sababu tulipo hatujanunua lile eneo, ni eneo la kupanga, lakini mwenye nalo tumeshafanya mazungumzo naye, anahitaji fedha kadhaa. Wewe ambao unaweza ukachangia, unaweza ukatuma kwenye M-Pesa, ukiwiwa kuja kanisani kabisa uniletee huo mchango, tutashukuru sana. Au kama unataka kutuma kupitia benki utaniambia, nitakupa akaunti ya benki. Tena nina akaunti ya kanisa ambayo mimi kanisa langu linaitwa GAC, God is Able Church. Yes, kwa hiyo hata kama ukitaka akaunti ya DCB niko nayo. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kupitia namba 0768 249 700. Hii popote pale WhatsApp popote utanitafuta na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Sawa, sisi tunasema tunashukuru sana Pastor kwa muda wako, tunasema asante sana.
Asante sana, Mungu abariki.